Naam, huhali gani ndugu msikilizaji? Matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na hii ikiwa ni sehemu ya nne. Sehemu ya tatu kama unakumbuka, tuliishia pale ambapo Mr. Kejo alipokea ujumbe mfupi mara baada ya kumtumia ujumbe mfupi mrembo Precious, naye kumwambia kwamba akifika kwake atamjulisha kilichoendelea. Basi ninacho hapa katika sehemu ya nne ya simulizi hii. Asante na karibu. Naam, Mr. Kejo alifurahishwa sana na ujumbe ule wa mrembo Precious kwamba akifika nyumbani atamjulisha. Kisha aliwasha data na kuingia mtandaoni ili aweze kuona yapi yanayoendelea huko ulimwenguni. Ingekuwa sasa hivi tungesema Mr. Kejo angekuwa anapeluzi skendo za kina P Diddy na kina Batazal. Lakini ndugu msikilizaji, hiyo ilikuwa ni mwaka 2011. Skendo zilizokuwa zikiendelea kwa wakati huo ambao Mr. Kejo alikuwa akizipeluzi ni za mchungaji Ambilikile Mwasapile. Watoto 2000 wanajiuliza ni nani huyu na alifanya nini? Huyu alikuwa ni babu wa Loliondo na kikombe chake kile cha jero. Watoto 2000, ebu kaeni chonjo, hamwezi kunielewa hapa. Ebu ninywe fundo la maji kidogo mie. Tuendelee na stori yetu ya Mr. Kejo. Mara ghafla notification iliingia kwenye simu ya Mr. Kejo wakati huo akiwa yupo katika mtandao wa Telegram akipeluzi skendo zilizokuwa zikiendelea za hapa na pale. Notification hiyo ilionyesha kuna ujumbe mfupi umeingia katika mtandao wake wa WhatsApp. Alitoka Telegram na kuingia WhatsApp na kukutana na ujumbe mfupi uliosomeka, I am Precious, a girl who gave you a number at the last moment. Mr. Kejo naye hakuwa haba katika hayo mambo, alikuwa anaijua lugha kweli kweli. Akasema, wow, I am proud for your response. Mr. Kejo hakurudi nyuma, aliachana sasa na babu wa Loliondo na kuanza kumlumbisha mrembo Precious. Vijana wa sasa hivi tunasema alianza kumpanga. Mambo yalikuwa sio mabaya kwa hawa wawili, kwani wote walitokea kuzimiana. Mwisho wa siku wakaanza tumiana na picha. Basi siku hiyo ilikuwa nzuri sana kwa Mr. Kejo. Lakini wahenga wanasema siku hazifanani. Siku inayofuata hakika ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Mr. Kejo. Kama kawaida yake, aliwasha data asubuhi na mapema kuona yapi yanayoendelea huko ulimwenguni. Alipowasha tu data, alipokea notification kutoka kwenye mtandao wa WhatsApp, na notification hiyo ilikuwa ni ya ujumbe mfupi kutoka kwa mrembo Precious, ambako alituma screenshot ambayo ilitoka kwenye mtandao wa Facebook ikiwa na picha ya Mr. Kejo na juu maandishi makubwa, Kiwembe ameathirika. Tukumbuke hapo mwanzo Mr. Kejo alifahamika kwa jina la Kiwembe kutokana na tabia zake. Hivyo kuna mshikaji alimsnichi na kutuma picha yake na kusema kuwa ameathirika. Mr. Kejo alitoa macho kama mjusi aliyobanwa na mlango pasipo kujua ni nini aandike kumwandikia mrembo huyo Precious kwa screenshot ambayo aliituma kutoka kwenye mtandao wa Facebook. Alijikuta anaingia kwenye msongo wa mawazo kutokana na hali hii ya unyanyapaa aliyoonyeshwa na mrembo Precious, lakini na hata rafiki yake ambaye alituma picha yake na kumwambia kuwa ameathirika. Aliwaza sana nini afanye, ndipo baadaye akawaza kumtafuta Mr. Charles, mtaalamu wa kutoa ushauri na saa. Hello Mr. Charles. Unaongea na kijana wako Mr. Kejo hapa.
Ndiyo, karibu.
Samahani sana Mr. Charles. Nilikuwa naomba nikuulize jambo moja tu. Ni kweli ulinishauri mengi sana juu ya maambukizi yangu mapya ya virusi vya ukimwi. Lakini nataka nikuulize Mr. Charles, kwa mimi kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, ina maana sina haki ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Hapana Mr. Kejo, unayo haki na una kila sababu ya kuanzisha mahusiano mapya na binti yoyote unayempenda, na yeye mwenyewe akiridhia, basi mnaweza mkaanzisha hata familia.
Basi kama umepata mwenza, nachokushauri tu kwa sasa, usimfiche, mweleze ukweli kwa hali ambayo unayo kwa sasa, na kama atalizia, Ingefaa zaidi uje nayo ofisini ili nyote niweze kuwapa ushauri wa pamoja wa njia zipi bora mnapaswa kuziishi katika maisha yenu ili mkaanzishe familia iliyo bora zaidi.
Niliwaza sana mimi Kejo, hivi Precious atanielewa kweli kama nitamweleza ukweli kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Na vipi kuhusu skendo zangu ambazo Precious ameshazijua, hatanielewa kweli? Ni maswali ambayo ndugu msikilizaji aliniumiza kichwa mno, na hata meseji ile alionitumia mrembo Precious nilikuwa sijaijibu mpaka muda huo. Kilichoendelea basi usikose, ungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Kumbuka simulizi hii imeandaliwa na Charge Group na kusoma kwako na mimi msimuliaji wako Laban Pangapanga kupitia hapa hapa PSM, kwa maana ya Pangapanga Simulizi Mix. Asante na karibu.